Tutazungumza kuhusiana na kuenea kwa ugonjwa wa pamba wa mnyauko fusari, lakini pia tutafahamu zaidi umuhimu wa zao la pamba katika uchumi wa Tanzania. Huu ni muda ambao baada ya mazungumzo mafupi na wageni wetu hapa studio utapata fursa mtazamaji ya kushiriki pamoja nasi kwa kupiga simu na kuzungumzia mada hii, lakini pia kutoa maoni yako au kuuliza swali kwa wageni tulionao hapa studio. Tunafahamu kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili na zaidi ya 80% ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo. Sasa zao la pamba ni miongoni mwa mazao ambayo nayo yana umuhimu mkubwa katika uchumi wa taifa la Tanzania. Wageni wetu ni Richard Kasuga, yeye ni msemaji wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Karibu sana Bwana Kasuga.
Asante sana.
Pamoja na James Shimbe ambaye ni mkurugenzi wa huduma za usimamizi Bodi ya Pamba Tanzania. Karibu pia.
Asante sana.
Na tuanze kwanza kwa kufahamu umuhimu wa zao hili la pamba na unachangia kiasi gani cha pato la taifa hapa nchini. Tuanze na Bwana Kasuga.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu na hususan wadau wa zao la pamba, kwamba kama ilivyo umuhimu wa kilimo hapa nchini, pamba ni miongoni mwa zao muhimu sana ambalo katika uchumi linachangia takriban asilimia 18, na pia katika kwa upande wa idadi ya watu lina Watanzania zaidi ya asilimia 40 wanategemea zao hili la pamba. Lakini kwa nini pamba? Tunazungumzia pamba pamoja na mchango wake mkubwa katika uchumi na katika maisha ya Watanzania zaidi ya asilimia 40. Lazima tuzungumzie kwamba tija katika zao la pamba bado iko chini. Tanzania kwa takwimu za mwaka jana tunazalisha takriban marobota 274,000, na ukiangalia tija kwa ekari moja ni takriban kilo 250 mpaka 300 tu. Hiyo unakuta kwamba ni chini sana hata kwa wastani wa dunia. Wastani wa dunia kwa ekari moja ni kilo 800 ambayo ni sawa na kilo 2000 kwa hekta. Sasa unakuta kwamba Tanzania pamoja na kwamba zao hili ni muhimu, lakini hata katika Afrika tunazidiwa hata nchi baadhi ya nchi za Afrika. Kwa mfano nikizungumzia Burkina Faso. Burkina Faso tija wao wenzetu wameshafikia kilo 488 kwa ekari ambayo ni sawasawa na kilo 1220 kwa hekta. Na kwa mfano Benini wenzetu wanazalisha kilo 513 kwa ekari. Sasa ili tuweze kutoka hapa tulipo na ili zao hili liweze kuchangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi, lakini pia liwe ni tegemeo kubwa kwa maisha ya Watanzania, lazima tuanze na kuongeza tija katika uzalishaji. Ziko changamoto nyingi, mojawapo ni magonjwa, lakini pia huduma zetu za ugani na mambo mengine, kutofuata kanuni za kilimo bora cha pamba ni miongoni mwa mambo ambayo tutaendelea kuyajadili na kuhakikisha na kuona kwamba ni jinsi gani ili Mtanzania na hasa mkulima wa pamba anaweza kuongeza tija katika uzalishaji akiyazingatia hayo.
Zao hili la pamba linastawi zaidi katika mikoa gani kwa hapa Tanzania?
Nachoweza kusema tunazo kanda mbili za uzalishaji, kanda ya magharibi na kanda ya mashariki. Kanda ya mashariki kuna mikoa 6 na kanda ya magharibi kuna mikoa 9, ambayo kanda ya magharibi hasa inajumuisha mikoa ile ya kanda ya ziwa. Karibu mikoa yote ya kanda ya ziwa inazalisha zao la pamba kama Mwanza, Geita, Simiyu, Tabora kule, Mara, Kigoma na Shinyanga.